Assalamu alaikum, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni mikate inayojulikana kwa jina la mikate ya bwana. Mahitaji yetu itakuwa ni unga wa ngano vikombe 3, unaweza kutumia vikombe 4 sawa na nusu kilo. Utahitaji maziwa ya unga vijiko 4 mpaka 5, baking powder kijiko kimoja kidogo, hamira kijiko kimoja kikubwa ama kipakti kimoja, sukari kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi. Utahitaji pia siagi vijiko 2, vile vile utahitaji yai moja na ufuta wa kupakia juu, si lazima kama huna au hupendi. Vile vile utahitaji tui la maji kikombe kimoja na maji kiasi ya robo kikombe. Kwanza tutaanza na kuchanganya vitu vya unga, unga wa ngano, maziwa ya unga, baking powder. Si lazima kuweka maziwa ya unga kama huna, lakini yanafanya mikate kuwa laini. Changanya vizuri. Kwenye bakuli la kuchanganyia weka maji na hamira, maji yawe ya uvuguvugu. Koroga kidogo kuchanganya hamira na uweke sukari, chumvi, ukoroge tena kidogo kuyayusha na uweke siagi uliyoyayusha kidogo. Tia unga wa ngano, anza kuchanganya mpaka unga wa ngano uchanganyike na vitu ambavyo ulitia. Anza kuweka tui kidogo kidogo mpaka donge linajichanganya ama linajishika vizuri. Kanda unga wako mpaka unakuwa mlaini kama hivi mnavyoona. Uweke sehemu ya kufanyia kazi, ugawe madonge 3 mpaka 4, unaweza kugawa madonge 5 ukipenda. Hiyo ndio size ambayo unapenda. Yafanye duara kama hivi, yaweke sehemu ya umuke mara mbili yake kama hivi mnavyoona tayari yameshaumuka. Anza kuweka donge moja moja sehemu ambayo umeweka unga kama hivyo, na usukume duara lako. Si lazima iwe duara, lakini sukuma kama mfano wa chapati unataka kutoa tabaka kama hivi mnavyoona. Pakaza mafuta kiasi ya kijiko kimoja juu kidogo na ueneze vizuri. Anza kukunja kama unataka kutoa tabaka za chapati, weka pembeni. Anza kuchukua ule wa mwanzo ambao ulikunja, uvute mara mbili yake ama mara tatu yake na uanze kukunja kama ringi kama hivi mnavyoona. Weka pembeni ziumuke tena mara mbili yake. Na madonge yetu yameshaumuka kama mnavyoona. Chukua donge moja moja, sukuma kama chapati upate raundi ya kiasi. Unaweza kusukuma raundi kama hii hapa mnayoiona hivi ni size, lakini mimi nitafanya kubwa kidogo, lakini unaweza kufanya size ambayo unapenda. Nimefanya size hii hapa kama chapati. Weka kwenye tray ama sufuria, pakaza yai na ufuta juu. Kama umefanya ndogo basi zinaweza kuingia 2 au 3 kwenye tray, na uchome kwa oven kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 kwa moto 180. Sukuma zilizobaki ziweke pembeni, usubiri ikimaliza ya kwanza uendeleze kuchoma nyingine. Mkate wako ukimaliza unatakiwa uwe na rangi kama hii hapa mnayoiona. Pakaza mafuta juu ili kulainisha na mkate wako umemaliza. Tumemaliza mikate yetu yote, inaonekana kama hivi. Inakuwa kidogo iko migumu kwa juu, lakini kwa ndani ni milaini. Na unapoipasha moto, huu hapa niliweka kwenye freezer, nimeunganisha video. Nilivyotoa nikaupasha moto, unakuwa mlaini kama kawaida. Na layers zetu hizi hapa mnavyoziona, zile tabaka tulizozitoa zinaonekana vizuri. Mikate ni milaini na ni mitamu, unaweza kula na chakula na kitoweo chochote ambacho unapenda. Asanteni sana. Kama umependa hii video, please usisahau ku like, comment pamoja na kushare na marafiki zako. Pia subscribe kwa video zaidi. Thanks for watching.